Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan Juni 14, 2023 ametembelea ujenzi wa mradi wa hoteli ya kitalii ya nyota 5 katika jiji la Mwanza. Mradi huu unatekelezwa na Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa moja ya jukumu lake la msingi ambalo ni uwekezaji. Akitoa taarifa fupi ya mradi huo, mkurugenzi mkuu wa NSSF Masha Mshomba amesema kuwa ujenzi wa mradi huo ulianza mwishoni mwa mwaka 2013 na ulitarajiwa kukamilika mwaka 2016, lakini ulishindwa kukamilika kutokana na changamoto mbalimbali. Hivyo hivi sasa mradi huo unatarajiwa kukamilika ifikapo Juni 2024 kwa gharama ya shilingi bilioni 93, ambapo mpaka sasa mradi umetumia shilingi bilioni 56. Aidha, Mshomba amesema kuwa kukamilika kwa mradi huo kutafungua fursa mbalimbali za kiuchumi katika mkoa wa Mwanza ikiwemo sekta ya utalii.
Mheshimiwa Rais, kama ambavyo unafahamu, mradi wetu huu wa jengo ambalo liko kwa ajili ya hoteli ulianza mwaka 2013 mwishoni, ni muda mrefu, na ulitarajiwa kuisha mwaka 2016, lakini haukuisha kwa changamoto ambazo nimepita kueleza. Na kwa makadirio ya ujenzi wa mradi huu ni kwamba unategemea kutumia shilingi bilioni 93, bilioni 93, na mpaka sasa tumetumia shilingi bilioni 57. Kwa hiyo utaona ni kama asilimia 62. Wajenzi wetu, mjenzi mkuu ni kampuni ya CRJE tunao hapa, na mshauri consultant ni kampuni ya wazawa tunao hapa. Changamoto kubwa tangu mradi huu unaanza, Mheshimiwa Rais, ni kutokuwepo kwa mwendesha hoteli. Hilo lilikuwa ni swala moja kubwa sana, anaendesha hoteli wa kimataifa, na kwamba katika ujenzi wa hoteli za nyota 5 kwa uzoefu ambazo tulipata hata kutoka kwa wenzetu wa mifuko kama sisi nchi jirani, kwa mfano Afrika Kusini, Zambia, Zimbabwe, ni kwamba huwezi kumalizia jengo hili finishing kabla hujapata yule mwendesha hoteli na mtu ambaye ana design zile internal structure kwa ndani. Tulianza kwanza kwa kutafuta yule mtu wa design ya interior decoration. Ndio tuliambiwa huyu anaweza kupatikana na akaanza kazi kabla ya huyo hoteli operator kuja. Kwa hiyo Machi ile tukaanza na matangazo, na baadaye kwa mwaka 2022 tukawa tumepata kampuni ya South Africa inaitwa Source IBA. Tulimpata yule, na katika kushirikiana zaidi basi mwaka 2022 Septemba tukatangaza sasa tangazo la kupata mwendesha hoteli wa kimataifa. Lakini wakati huu tunampata, zile kazi ambazo zinahitajiwa kuendelea kabla ya kuwa na mwendesha hoteli zilikuwa zinaendelea. Kwa mfano ujenzi wa vioo, madirisha, lakini kuna sehemu ya kuogelea kule. Kwa hiyo zile kazi ambazo zinaweza kuendelea bila kuwa na mwendesha hoteli tuliendelea nazo. Na tunapoongea sasa hivi tumepata waendesha hoteli watatu ambao walionyesha interest. Mmoja ni kampuni ya Hilton, kama unavyojua Hilton wana hoteli nyingi za kimataifa, lakini pia watu wa Radisson. Tulipokwenda kule Radisson, ile wazuri. Na tulipokwenda South Africa tulikuta kuna kampuni ya Legacy Hotels. Waliendesha hoteli ndani ya Sheraton huko Dar es Salaam. Na hiyo kwa hiyo tunafikiri na mchakato ule tunategemea mwishoni mwa mwezi tutakuwa tumeweza kupata mshindi. Mwezi wa Juni ukifika mwakani, Mwenyezi Mungu akijalia, basi hoteli itakuwa iko tayari. Na tunadhani kwa kweli itachangia sana katika kuendeleza shughuli za uchumi za Mwanza. Na jinsi ambavyo Mwanza iko na shughuli za uvuvi, shughuli za madini, basi yote yanaunganika mwezi Juni. Lakini pia Mheshimiwa Rais, ni vyema jambo hili pia likaenda sambamba na kuendeleza airport ya Mwanza. Watu wanaokuja hapa kwa utalii watahitaji kulala hapa. Na Mheshimiwa Rais, nafahamu unafahamu kwamba umbali kutoka hapa kwa Serengeti ni mfupi mno ukilinganisha na kule wa Arusha kwa mfano. Hapa tuna kilomita 104. Kwa hiyo hiyo Mheshimiwa Rais itachangia sana kuvutia watalii hapa. Lakini ukiunganisha na shughuli za uvuvi na madini, basi Mwanza itakuwa capital. Naomba sana hiyo Mheshimiwa Rais kwamba uwanja na wenyewe uendelezwe kwa viwango vya kimataifa ili tuweze kuwapata hapa.
Akieleza namna hoteli ya kitalii yenye hadhi nyota 5 itakavyokuwa, meneja ya miradi wa NSSF Mhandisi Hermes Pantaleo amesema kuwa hoteli hiyo itakuwa yenye viwango vya kimataifa na itakuwa na huduma mbalimbali pindi itakapokamilika. Huku naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu Mheshimiwa Patrobas Katambi akitilia mkazo dhumani ya mifumo ya hifadhi ya jamii kufanya uwekezaji katika maendeleo mbalimbali.
Ghorofa ya nne, Mheshimiwa Rais, Ni sehemu ya public, ndio kuna gym, kuna SPA, kuna na specialist restaurant. Ukianzia ghorofa ya 5, kama nilivyosema jengo lina ghorofa 16, ghorofa ya 5 mpaka ghorofa ya 13 ni vyumba vya aina mbalimbali. Ambapo kwa hapa kuna vyumba vya aina tatu. Kuna kimoja ni presidential suite, kuna viko vingine 61 ni vile executive, alafu vyumba vingine 89 ni vile vyumba vya kawaida. Mheshimiwa Rais, ghorofa 14 kuna presidential suite ambayo imekava floor nzima. Kuna presidential suite iko moja tu hapa. Ghorofa 15, Mheshimiwa Rais, kuna baa ya juu ambayo ina sports bar na huduma zingine za bar, na ghorofa ya 16 kuna eneo ambalo jengo hili linaweza ikatua helikopta, ambao ukiangalia kwa hapo ni hapo inaweza kutua helikopta. Kwa hiyo kuna ghorofa kwanza, kuna hizo huduma juu yake ndio kuna hii helipad. Mheshimiwa Rais, katika maeneo haya ndio muonekano kama alivyosema mkurugenzi, ambapo interior design amesha design interior za ndani. Hapa ni sehemu kama ya lounge. Ikikamilika hoteli hii ambayo ni ya nyota 5 itakuwa namna hii. Hii ni baadhi ya kipande cha specialist restaurant. Hapa ni kama baadhi ya chumba, hii hapa ni bathroom.
Lakini jambo la kwanza kabisa kubwa huwa ni kulinda fedha za mifuko ya hifadhi ya jamii ya wanachama ili thamani yake isipotee. Lazima kuwe na uwekezaji ili kulinda ile fedha. Sasa ndicho hiki kama ulivyoelekeza kwenye maelekezo yako Mheshimiwa Rais, wakati wote ukasema unaifungua Tanzania kiuchumi. Katika kuifungua kiuchumi ni pamoja na kuwa na infrastructure za kiuchumi. Ukifungua miundombinu, maana kunakuwa kuna mwingiliano wa watu kwa kiwango kikubwa. Sasa mwingiliano wa watu ni pamoja na transactions za kibiashara. Lakini pia Mheshimiwa Rais, nitakumbuka kwenye kikao chako cha SADC ulieleza kwamba lazima tuwaze sasa kufungua zaidi kwenye maeneo ya hoteli. Uchumi unakuwa mkubwa na fedha za kigeni tunazipata, lakini zaidi Mheshimiwa Rais, hata uchumi wetu wa nchi ndani. Ndivyo ambavyo umekuwa ukituelekeza huko, na sisi tunaangalia kwa jicho la kibiashara tofauti na mwanzo, na umetufungua sana Mheshimiwa Rais, tunakushukuru na karibu sana.
Baada ya kutembelea na kupata maelezo juu ya ujenzi wa mradi huo wa hoteli ya kitalii yenye hadhi ya nyota 5, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameipongeza NSSF kwa kuendelea kutekeleza mradi huo na kutoa wito kwa wafanyakazi wa NSSF kuendelea kuchapa kazi na kutimiza lengo la NSSF la kulipa mafao kupitia uwekezaji wanaofanya katika maeneo mbalimbali ikiwemo mradi huo wa hoteli.
Sina shaka, bila shaka wataalamu wameshapiga mahesabu. Hongereni, lakini kama nilivyosema, usiishie na zikiingia vizuri, basi angalieni Dodoma, lakini hiki kitu mngekiteremsha Dar es Salaam. Kwa hiyo mko pale, nendeni toweni huduma, ichungeni hiyo hela ya wafanyakazi. Anapotoka mtu ameshatumikia miaka yake, anaenda uraiani, mzigo wake wote. Vitega uchumi kama hivi vitaingiza tija kwenye mfuko wenu. Ninalowaomba, chapeni kazi.
Mimi ni Emmanuel Chazi, mwandaaji wa taarifa hii ni Jovin Machele. Hii ni Uhondo TV.